Yo, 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 my people, my people. The big day is just around the corner. And guys, let me tell you, Team Bebii, yo, these people, yawa. Anyways, before tuendelee na hii video, if you are new here, welcome and feel at home. Of course, this is home of positivity and good vibes. To my returning subscribers, thank you so much, manzi, for the support. Mimi lazima niwashukuru. Yeah, I'll keep on appreciating you guys, and also make sure you share this video if you get watu wengi, and also don't forget to subscribe. At least we get to 10K subscribers. You know, it's possible, guys, it's possible. Tukisha share the link, kutumia rafiki yako, mwambie subscribe in channel ya rafiki yangu nini nini, you know, hivyo ndo tunasonganga. So wadau, welcome, tuingie kwa video tujue ni nini tumeandaliwa. Yes, so guys, nimeanza hii video nikiwaambia that the big day is just around the corner, and yo, everyone is just waiting for this day. Everybody everywhere is just like, ah, hii siku sifike. But guys, inafika. Mko ready? Team Bebii wako ready, by the way. Team Bebii wamesema hata tukiitwa toxic, lazima hii kitu tu, lazima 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 hii kitu to make sure imefika, lazima ifike bei. Yeah, Team Bebii ni watu wakishaamua wameamua, guys. And let me tell you, Bebii anapendwa. Nitawaambia siku ni gani, nitawaambia hapo mbele ni siku ni gani, si siku, tarehe ni gani na mwezi ni gani. I know most of you, by the way, most of the people wanajua already kitu ninaongelelea hapa, because kila mtu already anangoja hiyo siku ifike. Wengine washajitayarisha, wengine wako ready kusupport kipesa, like financially, you know. Remember, okay, wacha tiache hiyo story, because hiyo story sasa italeta a lot and I don't want tuende kwa hiyo direction. But mi kitu ninasema, it's that Dem wa Facebook amebeba ile, yani amebeba grace ingine tu sijaona mahali pengine. Huyu ni msichana unapata watu wanamchukia, but at the same time wale watu wanampenda sana, wale watu wanapenda ile kazi anafanya ndo wengi kuliko the haters. You see? Unapata wenye wanamchukia wanashindwa nguvu na wenye anampenda, guys. Huyu msichana amego through a lot. Huyu msichana ametroliwa, huyu msichana ametusiwa, amekuwa body shamed. But all in all, this msichana ameweza kumaneuver through hizi vitu zote. Yo. Yo. So guys, hii siku 16th November, yo wadau. Imagine si mbali, by the way. Ni masiku, ni mawiki zimebaki, wiki kama tatu, ni tatu, like 3 weeks. Is it 3 weeks? Yeah, hapo hivyo 3 weeks and some few days hapo hivyo. So yes, hiyo ndio ile siku Team Bebii wametegea na siku yenye yani wameshajitayarisha by the way, mpaka Team Bebii wanauliza kwenye wanaweza weka kusupport. Tutasupport wapi? Tutaweka wapi? Like guys, kuna Adasa, kuna Gertrude, you guys go endeni kwa wale wasichana. Wao ni wasichana wametrust, wao ni wasichana wale walisimama na Bebii ile time watu walikuwa na mtusi, they stood with wengine walijitoa, wengi walikuwa wanasema oh, loyal fan na Bebii nini nini, walienda wote au wawili. Pia sisi ni fans, but yes, wengi walijitoa, sisi ni fans bado, but you see Adasa and Gertrude ni wale watu wa karibu, it's like mapie wa Bebii. Hata ukitaka kitu kwa Bebii, fikia wale watu na hawatakuangusha, hawatakuscam, hawatakukulia kitu yako. Wako very honest, and that is one thing I just love about Team Bebii. Wale watu wako tu positive, and wale watu washaamua that no, no. Ya wale watu walishaamua that this is our girl na hatumwachili, hata tuitwe toxic nini nini, tunasimama na yeye. Yes. So pia kuna swali lingine watu wa Bebii wamekuwa wakiuliza sana. Atakuwa sitaki kumtaja juu sitaki hii video kuwa na parts mbili, but natumia hiyo hope mmeshikanisha. Mi sitaki tena niwaambie, you know, Sitaki tena nifunguke kabisa. Yes.
Wengine wanauliza, fulani atakuwa? Atakuja? Hiyo swali sijui by the way. Sina answer, sina jibu for now. Sijui hapo. Bado tuko mapema. Na kitu ingine pia wao ni wajanja, hawezi kuja kutuannounce vitu kama zile saa hii. So wanataka ile time wanakaribia pale watuambie maybe atakuwa, we never know. Pia wao ni watu wa surprises. Na pia kitu ingine guys, nataka tuelewe, yes tuliitwa toxic, but also mkumbuke that hao ni watu wako kwa industry, hao ni watu ma comedian. Haujui walikuwa wanasema hivyo wakifanya nini, maybe walikuwa wanataka bado upate ma views, ma numbers zinakuja through. Vitu zingine zikikuja kama hizi hapo ndo wao kulia. We are not sure, but that was a very heavy word by the way Obinna alitumia. Na hapo naweza sema that guy alivuka mpaka kidogo, hata kama ni kutafuta to views nini nini, angetumia words kama zile, because like you see now Team Bebii wamekasirika and wamejam, so wanaona hii kitu ni real, wanaona Obinna kuna venye amewekea ma fans wa Bebii lawama. But anyway, that one aside, kila mtu ako eager. Unaweza jiuliza ni kwa nini kila mtu anataka tu, yani kwenda tu kusupport Bebii, yani anataka tu. You know guys, let me tell you one thing. Hii kitu Bebii anashindianga tu, maybe sometimes akishoot video anasema wacheni ni thank mafans wangu, umenitoa mbali na sitachoka kuwashukuru. Hizo tu maneno, hizo tu statement unaonanga akishinda kurudia rudia hapa. Ni nani atakange kuku appreciated? Na by the way, ile time mtu amekuwa appreciate, anakutianga ile moyo, anakufanyanga unakuwa na another energy, a new energy guys. So that's how we feel. Tukiona mtu akitu appreciate, hata sisi tunakuwa na ile morale ya kutaka tena zaidi kuendelea kumsupport. And that's why hata kila mtu ako like hapana, ai Bebii amekuwa na sisi Bebii. Yes, and another thing guys, Bebii ako na maloyal fans. Wale maloyal fans si tu ati wale wanajiita ni fans, kumbe behind the curtains wana backbite, wana body shame na baadaye kuja kuna wale loyal, kuna wale wamejitolea, like I'm one of them bana. Kuna wenye wamejitolea wako like hata tupitie kwa milima, tushuke, tupande, tuanguke, tutaamka. Bebii ni wetu na ni wetu na ni wetu. Yes, hatuwezi mwachilia, tuko na yeye bamba to bamba. So ako na watu wenye yani tu wamemwamini, wanamwaminia kwa kila kitu ambacho anafanya. That's why kila mtu tu ako like mimi nataka tutasupport aje, tutafanya nini? Event pia hii ya kwenda kutembelea children's home, tutasupport wapi? Birthday tutafanya nini? Guys, nimewatuma kwa watu wawili, Gertrude and Hadasa. Kama maybe uko na kitu na unataka maybe unataka. Yes, so and pia kuna another reason by the way guys, another reason Bebii like. And also guys, kitu ingine pia, kitu inafanya kila mtu tu anataka yani tu kwa around Bebii anataka kumsupport. Guys, hapa tunawaambianga ukifanya vitu uwe fanye kitu yako tu vile uko. Usiende ukuje uchukue gari na huko ukuje kujipigia picha na gari zenye si zako. Alafu kila time fans wakikuuliza unawaambia ni yako. Be you, be real. Kitu inafanya Bebii anapendwa hivi amependwa ni vile yeye kuwa mreal, vitu zake tu kuwa mreal. Hakuna kitu anafichanga fans. Kama si yake si yake, kama ni yake ni yake. And ni kweli, that is the truth. Bebii ajai fake anything. Na by the way guys, wacha niwaambie kitu moja, fans wanachukia mtu anajua kufake vitu. Na wakisha realize wewe ni fake, ati una fake, unawachocha, unaishi life fake. Hapo sasa wewe na wao ndio unakuanga mwisho wao. 'Cause guys, hao watu wote wako kuinje wanakuangalia, wewe unakuanga like wewe ni role model wao. So ukikuja hapo uanze kuwachocha, uko na gari at 20, mtu ako 25, ako 28, ana hata gari. Na baadaye huyo mtu akuja kurealize, oh, kumbe hata ikuwa yake.
Si unaona hapo unaanza kuchanganya changanya watu, ulikuwa unawaambia ni yako na si yako. Hiyo maisha ya kudanganya danganya watu, like hata mtu kuku, yani kuku inaitangwa kufanya nini? Hata wewe kukuwa role model wa mtu inakuanga hard. Au mtu, hakuna mtu anataka kujiassociate na mtu ana fake life bana. Yeye anataka mtu muria. Akisema hakuna hii gari nimeomba si yangu, but yetu itakuja baadaye. Uko sawa, umefunguka roho, umeambia fans si yako. Si tukujanga kujipost na wakikuuliza unawadanganya ni yako, you see? Unaona? Baadaye kuja kujua haikuwa yako. What will happen? Do you think ile trust bado itabaki? Haitabaki. No, haitabaki. Na wengi wataanza kujidistance na wewe. Wazo hata wanawasaidii. Yes. Bebii ni role model wa watu wengi by the way hapa. Watu wengi wanamwangalia. Mtu ako pale nje anamuocha kwa like God, nataka kuwa fulani. Nataka kukuwa kama fulani, kama Dem wa Facebook. Eh? Bebii ni mara ngapi ametusiwa? Bebii ni mara ngapi amekuwa body shamed? Ame go through a lot. But hizo vitu zote hakuna siku ashaijisimamisha hivi akarudishiana na mtu, akamtusi. Yeye hujinyamazia. Ninataka kupea tu mtihani moja. Ile siku utaona mtu anatusiwa, anapigwa vita tu za maneno maneno, but haongei. Jiulize maswali. Jiulize tu swali moja, ni kwa nini huyu mtu haumwi, afeel akiumwa, anatusiwa but amenyamaza? Mungu kwa katikati. Na mtu anapiganiwa na God, hakuna venye unaweza mbreak hata ufanye nini. And that is Bebii, that is our girl. That's why kila mtu tu wako like tunataka kufanya, tunataka kumsaidia, tunataka eh? Guys, msiishi maisha ya kufake fake. Just learn from this girl, this young girl. This young girl mwenye alitoka huku Kayole. Naonanga wengine wakitaka kumfilisha, okay, kumwambia maneno za uchungu, anamwambia aliokota Kayole, but aliokotwa na mwenyewe akajiokota. Kama si kuokotwa na akatia ile bidii yake, unadhani angekuwa hapa? Amekuwa hapa juu ya God na bidii yake. Na mimi napenda huyu msichana by the way, bidii yake. Inanifanyanga kila siku tu nikiamka nasema hapana. Ah ah. Bibi alianza wapi? Sasa ako wapi? Yo, tuache mchezo. Tutie bidii. Let's work hard. Tusi give up. Tusi give up na mtu asitufanye like to feel like give up. No. Yes. So that is it for this video. Let me know what you think. Down there in the comment section, subscribe, like, share, comment. Tupatane wadau. And tungoje siku ifike 16th November. Don't forget about that.